Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, amma ba'd. Maashara almuslimin almustami'una alkiram, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim anatuambia kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili bwana mtume afikishe ujumbe kwetu sisi sote kama umati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul, sema ewe Muhammad, sema ewe Mtume Muhammad, kuambia umati wako, in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum, wakiwa mababa zenu na watoto wenu na ndugu zenu kwa jumla, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu kwa jumla, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ambazo nyinyi mmezimiliki, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambazo kwamba takhshawna kasadaha, mwaogopea biashara hizo zisiharibike au zisishuke biashara hizo, takhshawna kasadaha, mwaogopea zisifilisike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa masakinun tarlaunaha, na majumba ambayo nyinyi mwaishi, majumba ambayo mwayapenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad atoe tangazo hili, asema ikiwa vitu hivi vyote vilivyotajwa, ambavyo vitu hivi ni muhimu sana kwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu asema ikiwa hivi, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, ikiwa vitu hivi ambavyo Mwenyezi Mungu amevitaja vitapendekeza zaidi kwenu nyinyi, mkawa nyinyi mapenzi yenu yote ni kwa vitu hivi kuliko kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuliko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kuliko kupenda jihadi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fatarabbasu, basi subirini, hata yati Allahu bi amri, mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake, alete jambo lake. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangazo hili ambalo alimpa Mtume Muhammad ili atupe sisi, aonyesha mahaba ya kwamba sisi ni lazima tumpende Mungu, sisi ni lazima tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kupenda kila kitu. Sisi ni lazima tupende jihadi aliyoifaradhisha Mwenyezi Mungu kuliko kupenda kila kitu. Hapa ambacho mimi nimekilenga leo tukizungumze ni mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu katika tangazo la Mwenyezi Mungu ndani yake kuna Mtume. Ikiwa mutapenda hivi vitu, na wewe viangalie vitu vyote vilivyotajwa na Mwenyezi Mungu: baba, mtoto, ndugu, mke, mali pamoja na majumba. Hivi vitu vilivyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vitu ambavyo mwanadamu huviendea mbio sana na huvipenda sana. Sasa Mwenyezi Mungu tangazo lake likaja katika vile vitu ambavyo mwanadamu yuvipenda. Basi ikiwa vitu hivi mutavipenda zaidi kuliko kumpenda Mungu, kuliko kumpenda Mtume, basi jueni, ngojeeni. Hii ngojeeni, Mwenyezi Mungu kama kutuambia kwamba ngojeeni kichapo cha Mwenyezi Mungu, ngojeeni hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngojeeni iqab kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikasema hapa lengo na madhumuni kwa leo kwa maudhui haya ni kuzungumzia mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio utakuta kwa aya hii Utaona kwamba kumpenda Mtume ni amrun lazim, ni jambo la lazima. Amrun wajib, ni jambo la lazima. Mahabbatu rasulillah, watu kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo la khiari kwamba nikitaka nitampenda, nisipotaka sitom. Ni jambo la lazima sisi tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume katika hadithi yake yeye mwenyewe anatuambia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, la yu'minu ahadukum, hatakuwa mu'min mmoja wenu, hatakuwa ni mu'min hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Ili wewe uwe ni mu'min mpaka iwe Mtume sallallahu alaihi wasallam wampenda zaidi kuliko kumpenda mzazi wako, kuliko kumpenda mtoto wako, kuliko kupenda watu wote, ama kuliko kupenda kila kitu. Iwe Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika moyo wako, wampenda zaidi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia katika ile hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah, asema kunna ma'a rasulillah, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa akhidhun biyadi Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameushika mkono wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ameushika mkono wa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akatoa maneno kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, wewe Mtume wapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Mimi Omar, nafsi yangu naipenda zaidi kuliko kukupenda wewe Mtume, lakini wewe wapendekeza zaidi kuliko kila kitu, ila nafsi yangu mimi naipenda zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia Sayyidina Omar, walladhi nafsi biyadihi. Mtume sallam amwambia Sayyidina Omar, ya Omar, naapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika kalaa yake, iko katika mahukumu yake, hata akuna ahabba ilaihi, hata akuna ahabba ilaika min nafsika, mimi Muhammad mpaka niwe napendekeza zaidi kwako wewe kuliko nafsi yako. Huwezi kuwa muumini wa hakika wewe Omar, huwezi kuingia pamoja na mimi peponi ewe Omar, huwezi kupata saada ewe Omar, hata akuna, mpaka mimi niwe ahabba ilaika, mimi napendekeza zaidi kwako wewe min nafsika, hata kuliko hiyo nafsi yako. Sayyidina Omar alipoyasikia maneno yale akaanza kujichunguza na kujirekebisha, na hii ndio ilikuwa ni hali ya maswahaba. Swahaba anapoona kwamba kuna kitu chataka kutengenezwa, chataka kufanywa, amri yataka kufuatwa, wakati ule ule swahaba hangojei ngojei, tayari swahaba kama yule hufanya juhudi, hufanya juu chini aweze kufuata maamrisho yale na aweze kujirekebisha. Sayyidina Umar wakati ule alipomsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema kwamba Umar bado hujakuwa mtu, Sayyidina Umar bado wewe hujafikia wewe mpaka mimi niwe napendekeza zaidi kuliko hiyo nafsi yako. Sayyidina Umar pale pale alijichunguza, akajiangalia na akajirekebisha, kisha akamwambia Bwana Mtume za sallam, alana, hivi sasa nakupenda zaidi Bwana Mtume za sallam hata kuliko nafsi yangu. Mtume za sallam alimwambia nini Sayyidina Umar? Alimwambia alana ya Umar, alana ya Umar, alana ya Umar, hivi sasa wewe ndio umekuwa sasa ni mtu, hivi sasa ndio umekuwa ni mu'min, hivi sasa ndio tuweza tukaingia peponi pamoja. Kalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika kutuongoza ili tupate saada, ili tuwe pamoja na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ni sharti, ni lazima tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hata kuliko kuzipenda sisi nafsi zetu. Na wako watu ilikuwa maisha yao yote ni kumpenda Bwana Mtume, walimpenda Bwana Mtume zaidi hata kuliko kupenda kila kitu.
Tukimaliza, mwangalieni yule mama, yule mama ambaye familia yake yote ilikufa katika vita vya Uhud. Masahaba walipokuja kumpa tazia, kumwambia, yani kumpa pole kwa kuwa baba yako amekufa katika vita vya Uhud, mwanamke yule katika Bani Dinar, katika kabila la Bani Dinar, mwanamke yule wakati maswahaba wampa pole, yeye yuwauliza maswahaba, ma faala Rasulullah, Mtume za sallam kilichomtokea ni kitu gani? Mtume ni mzima? Apewa habari, aambiwa si baba yako tu alokufa, hata mume wako pia, mumeo amefariki katika Ghazwat Uhud, katika vita vya Uhud. Yeye yule mwanamke, yule mama auliza, ma faala Rasulullah, Mtume za sallam kilichomtokea ni kitu gani? Je, yuko hai? Akapewa habari, akaambiwa na ndugu yako na mtoto wako, hawa wote ambao ni nguzo wamefariki, pole. Ma faala Rasulullah, Mtume za sallam kilichomtokea. Wale maswahaba wakaambia huwa bikhairi, Mtume za sallam yeye yuko katika amani, Mtume hajapatwa na kitu chochote. Yule mama ambia arunihi hata andhura ilaihi, nionyesheni mpaka nimuone ndio nipate ile tumaanini, nionyesheni. Maswahaba wakamuonyesha, wakamwambia ha huwa Rasulullah, Mtume yule pale. Mara yule mama akimwangalia muona Mtume yuko hai, yuko vizuri, bwana Mtume sallam. Yule mama pale pale akatokwa na maneno, akaanza kumwambia bwana Mtume, kullu musibatin ba'daka jalal, misiba yote baada yako wewe bwana Mtume sallam ni midogo. Yani msiba mkubwa ni mimi kuona wewe Mtume sallam umedungika. Msiba mkubwa ni mimi kukuona wewe bwana Mtume umejeruhiwa. Msiba mkubwa ni mimi kusikia habari mbaya kutoka kwako wewe bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huo ndio utakuwa ni msiba mkubwa, lakini misiba mingine yote ni midogo, naweza kuivumilia, naweza kustahimili misiba mingine, ila msiba wako wewe siwezi kuvumilia. Angalia watu waliokuwa wakimpenda bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ni mapenzi ya hali ya juu. Hawa watu ndio watakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Hawa watu ndio watakaopata pepo za juu, kwa sababu walikuwa maisha yao ni Mtume. Na wako watu walikuwa wakipenda bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia tu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka katika huu ulimwengu, kuna watu walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwambia Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka ulimwenguni, basi ya Allah, yachukue macho yangu na mimi nsione kitu chochote baada ya kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu akawapofua, wakawa ni vipofu. Kuna wengine bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka ulimwenguni, wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la hayata ba'da rasulillah. Wakamwomba Mwenyezi Mungu, wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, chukua nafsi zetu, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka ulimwenguni, basi la hayata, na sisi hatutaki kuishi tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua maisha yao, kwa sababu ya kuwa mtume lazima sisi maisha yao walikuwa wakimpenda mtume. Ikiwa hakuna mtume, basi hakuna maisha pia hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima tumpende Rasulullah, tumpende sallallahu alaihi wasallam kuliko kupenda kila kitu, na hapo ndipo tutapata saada, na hapo ndipo tutapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutapata radhi za Mwenyezi Mungu, na tutapata shifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakunwa katika birika la Bwana Mtume, na tutakuwa pamoja na Mtume peponi insha Allahu Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wala afwa minkum.